Mwezi mmoja baada ya kuongeza bei ya bidhaa za petroli nchini, mamlaka ya kudhibiti kawi na bei za bidhaa ya petroli imeongeza bei hiyo tena. Mjini Nairobi, petroli ikiuzwa kwa shilingi 122.81 kutoka shilingi 115, hii ikiwa nyongeza ya shilingi 7.63 kwa bidhaa hiyo. Nayo dizeli ikiongezwa kwa shilingi 5.75 hadi shilingi 107.66. Bei ya mafuta taa imeongezwa hadi shilingi 97.85. Ongezeko hili linaaminika litaathiri bei ya nauli, huku wahudumu wa magari ya uchukuzi wakielezea kughadhabishwa.
Ukiangalia sekta ya matatu inachangia uchumi sana nchini Kenya. Sasa mkiongeza mafuta, jameni, na sisi tutafanya namna gani? Mwananchi wa kawaida ndio ataumia.
Wahudumu hao aidha wameikosoa serikali kwa kuongeza bei ya bidhaa hiyo muhimu bila kuzingatia athari iliyosababishwa na makali ya korona.
Kutoka wakati wa COVID tuliongeza hiyo bei. Kwa saa hii kila mtu pesa bado haiko. Ukijaribu kuongezea ni ile kulalamika. So utaongezeaje mtu nabeba kila siku kwa hiyo fare, umuongezee tena juu mafuta imepanda? So haiwezekani kwa saa hizi.
Mbali na ongezeko hilo, wahudumu wa matatu hapa mjini Machakos hawajazidisha nauli na wamekariri kuwa watakadiria hasara kubwa, kwani idadi ya abiria ni ile ile.
Naweza sema imetu affect juu wameongeza mafuta bei yake, na si kwa customers wenye tunabeba ni wale wale na fare ni ile ile, so kwetu naona imetu affect.
Wengi wa wakazi na wananchi wanaomba serikali kuzingatia hali ngumu ya kiuchumi kila wanapotoa takwimu mpya za bei ya bidhaa hizi za petroli, haswa ikizingatiwa kuwa taifa lingali linafikwa na janga la korona. Dennis Mwendwa, Undugu TV.